Kijiji cha Lumboka, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, ni uchungu wa mzazi. Bethsheba, mama watoto watatu, alikuwa ameenda kuteka maji wakati mumewe Titus alikuwa kazini. Wanawe watatu akiwaacha kwenye chumba hiki kilichokuwa na mwangaza wa taa la kibatari. Inakisiwa kuwa kibatari hicho kilianguka na kuchoma neti katika chumba hicho kabla ya moto huo kuenea kwenye chumba hiki. Juhudi za majirani kuokoa maisha ya wanahao ziliambulia nunge.
Keti yangu na ya jirani siko tu pamoja. Alafu nyumba yake nikaona tu moshi kwa mlango inatoka nyingi sana. Nikakimbia huku, nikaona watoto wanalilia tu kwa sauti ya chini kwa maana moshi ilikuwa imewashika kabisa. Alafu nikaanza kupika nduru, kumbe watoto walikuwa wanachomeka sana huku ndani.
Nikafika hapo nikaona watu wamejaa wanalia wanalia. Sasa vile niliingia, walikuwa wanabomoa nyumba yake kwa bedroom yake, watoto walikuwa wamechomeka na moto.
Aaron mwenye umri wa mwaka mmoja alifariki papo hapo, Purity mwenye umri wa miaka 6 akifariki alipofikishwa katika hospitali ya Bungoma, huku Vivian mwenye umri wa miaka 3 akifariki wakati alipokuwa akiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo ya Bungoma.
Hiyo moto watoto walichukua taa, walienda naye kwa bedroom. Saa ingine waliasha taa lakini mafuta ikamwagika kwa mattress. Sasa mattress iliwaka alafu watoto ndio wakachomeka.
Mili ya wanahao wawili ilichukuliwa na polisi wa Bumula na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ya Bungoma. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.